Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwakaribisha wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Baraza la Maandiko katika mjadala wetu ambao tumeuanza wiki iliyopita, na leo Mungu ametupa neema tena kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza mjadala pale tulipokuwa tumeishia wiki iliyopita. Katika mjadala siku ya leo ninao wageni watatu ambaye ni Apostle Shemeji Melayeki, tunaye Pastor Hoja Madaha, lakini pia tunaye Apostle Lendian Alfayo. Ni muda mzuri ambao tutakuwa nao kama session ya pili ya kipindi kilichopita. Tulianza kwa kuelezea lengo la kukutana hapa na majadiliano yetu yakihusu kitu gani, na tulianza mjadala wetu kwa kuangalia baraza la Yerusalemu na yale ambayo yalifanyika kipindi kile, na tukaweka msingi kwamba imetoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 pale ambapo Injili ilifika kwa watu wa mataifa na wakaipokea, ikaleta mjadala mkubwa sana kwa wale watu, sababu wale walikuwa wanaamini kwamba Injili ilikuwa ni ya kwao. Sasa story imeendelea mpaka inafika sura ya 15, hii kitu inaleta kwenye baraza na wale watu wanaanza kujadiliana. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo kipindi kilichopita kwa kuweka msingi kwamba tutakapokutana tena katika kipindi cha pili tutaanza kujadili vile vitu ambavyo wale watu walivyoandika kwenye barua. Na barua ile imeanza kuelezewa. Ukifika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 27, kuna vitu ambavyo vimewekwa pale ndani ambavyo baraza limekusudia kujadili vile vitu ambavyo viliandikwa kwenye ile barua. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapenzi watazamaji, tunaamini utakuwa ni wakati mzuri sana katika kujifunza na kuijua kweli ya Mungu. Basi tufungue kipindi kwa maombi, alafu tutaingia moja kwa moja kwenye majadiliano. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema uliotupa kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujadili maandiko. Tunakushukuru kwa sababu maandiko kupitia Yesu Kristo yanakufunua wewe Mungu wetu, na tukikujua wewe Mungu kupitia Yesu Kristo, basi tunajijua sisi pia tulivyo kupitia wewe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya yale ambayo umeweka ndani yetu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo yanaenda kuondoa ujinga ndani ya mioyo yetu na giza ambalo limefunika mioyo yetu. Nuru yako inaenda kumulika na kuangaza katika mioyo yetu, nasi tunaenda kufahamu wewe kama Mungu wetu na thamani ya wokovu ambao umeweka ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen.
Basi niwakaribishe wajumbe kwa ajili ya mjadala, na tutasoma kwa kifupi vitu ambavyo tumekusudia kuvijadili kwa leo. Matendo sura ya 15 mstari wa 27. Lakini pia nafikiri ni vyema tukaanza sura ya kwanza ili kusudi pia watu wapate picha.
Sura ya kwanza kabisa.
Okay, tunaweza tukaenda specific kwenye sehemu ya mjadala wetu.
Okay, sawa.
Apostle Lendian, naomba utusomee Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 27.
27, 27.
Yeah.
Okay.
15, 27.
27 inasema, basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu, na nyama zilizosongolewa na uasherati. Labda nirudie tena, maana nimeenda slow sana.
Sawa. Sawa.
Nitarudia kuanzia mstari wa 27.
Sawa.
Inasema, basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima.
Sawa.
29, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu, na nyama zilizosongolewa na uasherati.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yeah. Mkizijua na mkijizuia na hayo mtafanya vema. Kwa salamu.
Okay. Amen. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Basi mjadala wetu umefunguliwa rasmi, na kwa faida tu ya mtazamaji wetu, vitu vingine tutakavyoenda kuvijadili ni hivi: vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu walikuwa wanamaanisha nini na vilianzia wapi vitu hivi? Tunaenda kwa ajili ya habari ya damu, kwa nini iliandika kwenye barua habari ya damu, nyama zilizosongolewa na uasherati. Kwa nini hivi vitu viliwekwa kwenye barua na vina affect vipi, vinaleta madhara gani kwenye wokovu wetu siku ya leo? Kama ambavyo wale watu waliona kwamba vitu hivi ndio vitakuwa vimekamilisha wokovu. Kwetu sisi leo tunaitafsiri vipi barua hii? Karibuni wajumbe. Naomba tuanze na Pastor Hoja.
Sawa.
Karibu Pastor.
I say, kwa sababu ni mjadala, nafikiri kuna mahali wiki iliyoisha
Naam.
Yeah.
Apostle alikuwa anazungumza kitu na kwa sababu nafikiri tuanzie hapo.
Sawa.
Yeah.
Mimi cha kusema hapa kuna mambo kadhaa ya kujadili kwamba anyway, hoja kubwa ilikuwa ni kwamba hawa watu wamepeleka swali, maana wameliita ni swali,
Ungesogea kidogo.
wamepeleka swali sehemu ambapo panahitaji pajadiliwe, ambapo ni Yerusalemu. Swali lilikuwa ni kuhusu wokovu. Hiyo ndio kulikuwa mjadala mkubwa.
Sawa. Naam.
Baraza limekaa na wamekusudia, wameresolve mambo. Na mmoja kati ya watu ambao waliresolve, kwa sababu watu mara ya kwanza watu wa mataifa kusikia injili kwa ni kupitia kinywa cha Petro kwa Kornelio, tunaelewa.
Sawa.
Na hapo yeye ndo alisimama akawa ametoa ushahidi, kwa sababu ilikuwa ni ushahidi kwamba bwana, kuhusiana na hiyo habari mimi najua miaka kadhaa iliyoisha nilikuwa katika Jopa, nilikuwa naomba, ghafla nikatokea hivi.
Sawa.
Kwa hiyo ametoa ule ushahidi, lakini baadaye inatoka conclusion ambayo ninaamini hata mimi si kwa sababu ilikuwa ni maridhiano ya pamoja, bali anasema Yakobo, mimi nasema hivi.
Sawa.
Umenielewa eh?
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo Yakobo anasema kwamba hao watu wawe free. Wawe free kwenye nini? Wahesabiwe, kwa sababu issue ilikuwa ni kwamba wokovu, ule wokovu kwamba kile kipawa cha Roho Mtakatifu watu wa mataifa walikuwa hawana nini? Umiliki halali. Kwani kunena kwa lugha, kufanya nini, kile kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa issue ndio ilikuwa ni hiyo. Lakini baada ya hapo wanene kwa lugha, wahesabiwe haki ipatikanayo kwa nini? Kwa imani. Lakini baada ya hao wafanye haya.
Sawa.
Ni kama leo tuliko tuna mjadala kwamba wokovu sawa, lakini kuna hiki hauwezi ukakiacha hiki.
Sawa.
Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa ukija ulikuwa na hinda nini? Hiyo ndio swali linatakiwa lijibu. Yaani ulikuwa una kwa nini ilikuwa ni kizingiti?
Kwa wale watu ni kama vile wokovu ulikuwa unakamilishwa kwa wao pia kufanya hivi vitu.
Yeah. Yeah. Na ni kwa nini? Kwa sababu mmoja kati ya watu waliopeleka mashauri alikuwa ni Paulo.
Sawa.
Na Paulo anakuja anatueleza katika waraka wake wa mwisho kabisa, waraka wa Warumi ile sura ya 10, ametuelezea jambo. Anasema Warumi sura ya 10 ule mstari wa kuanzia mstari wa 5 anasema hivi: kwa maana Musa aliandika juu ya haki ipatikanayo kwa nini?
Sawa.
Kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Kwa sheria. Sawa.
Hiyo ndio ilikuwa hoja ya Paulo, kwa sababu yeye alikuwa anaijua nini? Sheria, kwamba mtu kama atazingatia haya maana ataishi kwa nini? Kwa haya. Anasemaje? Kipengele nasema kwamba mtu afanyaye hayo ataishi kwa nini? Kwa mstari wa 6 anasema bali ile haki ipatikanayo na nini?
Kwa imani.
Kwa imani yanena hivi.
Sawa.
Kwa haki inayopatikana kwa imani inanena. Inanenaje? Inanenaje? Anasema kwamba inanena, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni.
Usiseme moyoni mwako. Sawa.
Sasa nakuja mstari wa 9 anasema kwamba mstari wa 8 anasema kwamba lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako, katika moyo wako, yani lile neno la nini? La imani.
La imani.
Kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utakuwa umeokoka.
Sawa.
Simple. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya Paulo kwamba Musa aliandika kuhusiana na hii imani, lakini walipoikataa hii imani akaandika mambo yaliyokuwa na hukumu kutokuamini kwao, ambayo ni kwamba ukiamini hayo sasa, kwa sababu umekataa kuamini, maana utaishi kwa hayo.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Ndio hii ilikuwa hoja ya Paulo kupeleka lile kwenye lile baraza Yerusalemu. Nafikiri sasa hiyo ndio mambo ambayo yako leo. Kama muamini ameamini wokovu kwamba ni bure bila kitu chochote, bila matendo yoyote, leo kwa nini awekewe mipaka mingine kwamba lazima uwe umefanya hivi? Kwa nini ndio anaitwa kwamba kwa nini kuwatwisha mzigo watu ambao tayari wamewekwa huru kwa kuweka vizingiti vingi?
Sawa sawa pastor. Sawa sawa pastor.
Asante.
Kama mtu wokovu unapatikana bure, kwa nini kumtwisha mizigo mingine kama ambavyo tumeona wale watu walivyokuwa wakifanya? Kuna kitu cha ajabu hapa ukiangalia sura ya 15 mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza. Kuna kitu hapa cha ajabu, anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha Wale ndugu ya kwamba kuna fundisho lilikuwa linaenda katika ile kanisa kwa wakati ule wa kuwafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kwa hiyo kuokoka kulikuwa sio tu kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini kulikuwa kunasindikizwa na tendo la kutahiriwa. Kwa kama umemkiri Yesu na haujatahiriwa, ina maana bado haujakamilika kwenye wokovu wako.
Yaani mwenyekiti, sio tu kwamba haijakamilika, hauwezi kuokoka.
Naam.
Yaani maana yake it hinders, inaweka barrier ya kwamba unasema umeokoka, umetahiriwa, hiyo ngoma hamna hiyo.
Umetahiriwa.
Hamna ya.
Kwa hiyo ni issue nzito yani.
Sawa.
Ni kama aposto tumekuwa kwenye makanisa yetu tunafahamu
Yeah.
Naam.
ishu ya ubatizo wa maji mengi.
Yeah.
Ukasema kwamba mtu ulikuwa ukisema ni umeokoka, umebatizwa kwa maji
Umeokoka
Umebatizwa.
mengi.
eh.
Kama bado wewe hujaokoka.
Hujaokoka.
Kwa hiyo ni changamoto hizo ndizo Paulo baadaye anaziita kuwa ni unafiki.
Au kwenu mnasali kwa sauti ya juu.
Au umeokoka unasali kanisa gani?
Unaona?
Gani?
Vitu kama hivyo. Sawa sawa.
Hizo ndo changamoto zilizokuwepo.
Yeah.
Sawa kabisa.
Nafikiri pia changamoto ya kuwa na qualifiers katika wokovu sio kwamba tu imeanza na ikaisha, ni mwendelezo.
Imeanza sasa.
Yaani kuna virus wanaendelea kuingizwa tu na wanabaki kwamba umeokoka,
Sawa.
Yeah.
you have to be qualified kwa kufanya hichi.
Sawa.
Yeah.
Kama vile ulitoa hiyo mfano mingine kama tithe na mambo mengine madogo madogo ambayo yanaonekana they qualify you kuonekana kwamba sasa umekubalika katika au umepata
Yeah. Yeah.
Mimi napenda kitu kimoja, unajua tukizungumza haya mambo nafikiri sisi hatuyachukui kuwa very serious.
wokovu.
Yeah.
Yaani hatuyachukui kwamba haya mambo nafikiri tufike hatua tuichukue jambo kuwa ni very mtambuka, kwamba hili jambo lilishika hatamu za mitume wakati hiyo.
Yeah.
Sawa.
Unajua hawakulichukulia kawaida.
Hawakulichukulia kawaida. Unajua hili baraza kubwa sana.
Yeah.
Ni kubwa mno, ndio baraza la kwanza kuweza kujadili
Yes. Sawa.
Na
matofauti tofauti za
Pastor, kwa kuongezea tu, watu walisafiri kwenda kuhudhuria baraza.
Sawa.
baraza.
It means kipengele kimoja kikileta issue kwenye masuala ya doctrine,
Sawa.
Yeah.
masuala ya mafundisho, sio kitu cha kusema embu acha tu. Kwanza tunaona hapa Paulo tumia lugha ya vijana mjini, waleteana tifu.
Yeah. Tifu ya.
Yaani sijui Kiingereza, nimesoma Kiingereza ilikuwa inasema ngumu sana. Anasema na baada ya hapo Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana.
Yeah. Yeah.
Hii
Ilikuwa ni continuous contention.
yani
Kwa faida ya mtazamaji, hii ambayo amesema Apostle ni Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 2, ambao anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao na kuhojiana nao sana.
yeah. Mstari wa pili na watu hawa
Kwa maana kulikuwa na mahojiano makali sana yalikuwa yanaendelea kwamba kama haujatahiriwa we bado haujaokoka.
makali. Sasa imagine wewe ni Paulo, umeenda Dar es Salaam, umepiga crusade kama 20 hivi, umepiga Mbagala, Mbezi, ukapiga na Mabibo.
Naam. Ndio.
Ulipomaliza kule umefundisha haki ipatikanayo kwa imani.
Sawa.
Na wanasema kama kwa umesoma kwenye Warumi 10, Warumi ngapi ulisoma? Ile 10 mstari wa 5, na ukaelezea pale mistari ya mbele pale ambapo Paulo ameandika kwa maana ukimkiri kwa Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na alafu akasema in just simple acceptance ya kile alichokifanya Yesu unakuwa umeokoka.
Warumi 10 mstari wa 5. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Alafu mtu anakuja anakuambia mwanangu, maji haujazama. Hiyo ngoma bado.
Sawa.
Wewe ukiomba unaomba sauti ya juu, hiyo ngoma bado.
Sawa.
Wewe unatoaga fungu la 10, hiyo ngoma bado.
Sawa.
Wewe unaona eh? Kwa unajikuta sasa wewe mwenyewe kama mhubiri lazima uingie kwenye contention pale. Huwezi kusema tu basi bwana naona tu mambo yamekuwa hayo.
Sawa.
Kwa Paulo ambayo ni mhubiri mkubwa tunayemfahamu, yeye hakuchukulia masuala ya doctrine kama kitu cha kunyamazia bwana. Wameamua. Ilikuwa ni wana engage kwenye mahojiano.
Yeah.
Watu wengine leo wanasema kuhojiana kwenye masuala ya imani haihitajiki sana, yani mambo tu ambayo hamna haja ya kudiscuss sana na kuwa na vikao na nini, lakini ni kutiana hofu isiyo na maana, kwa sababu hawa waliamua kufunguka na wakaingia kwenye great debate.
Yes. Sawa kabisa. Sawa sawa. Naam.
Ni mjadala mkubwa ambao ni muhimu sana.
Sawa. Sawa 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 sawa.
Yeah.
Sasa mi nafikiri hapa tumeona hawa watu wakizungumza kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tohara ilikuwa na nafasi gani kwa wale watu kuwathibitisha kwamba wameokoka? Labda tu kama tunaweza tukazungumza na hiyo pia Tohara ilikuwa na nafasi gani mpaka yani ilikuwa na nafasi gani kwa Wayahudi mpaka Wayahudi waone kwamba wa mataifa kama haujatahiriwa pia haujaokoka. Hem, tujadili kidogo na hiyo pia.
Mimi unajua katika Injili nne Yesu alikuwa anajadili jambo la msingi sana, akamwambia Musa aliandika kwa habari, aliniandikia habari zangu mimi, lakini kwa
Sawa.
Nafikiri Yohana 5:39.
sababu Yohana 39 45 40 Yohana, yeah, of course tuifunue
39. Yohana 5:40.
Nafikiri tungeenda pale moja kwa moja.
Yohana 5 mstari wa 40, anasema mstari wa 45, anasema hivi, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa nani?
Yeah. Nitawashtaki.
Kwa Baba.
Sawa.
Yupo anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Sawa.
Umenielewa? Mstari wa 46 anasema kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Aliandika habari zangu. Sawa.
Kwa hiyo neno kushtaki pale ni kukondemu nini?
Sawa.
Kile ambacho mmeacha kukaamini. Yaani maana yake kwamba Musa aliandika, aliwashtaki nini? Unbelief zenu, kwamba hamkuamini kuhusiana na mimi.
Sawa.
Maana yake ni kwamba aliwaelezea consequence, madhara ya kutoamini kuhusu mimi.
Sawa.
Okay.
Kama mngelimwamini Musa, mngeliniamini mimi, lakini mlikataa.
Sawa.
Kwa lengo ilikuwa ni nini? Musa akaandika mambo ambayo yalikuwa na hukumu kutokuamini kwao, lakini katika lugha ya picha akiwaelezea. Unajua, unapomhukumu mtu lazima umuelezee kwa nini hii ilikuwa inahusu hivi, hujafanya hivi na kwa sababu itakuwa hivi.
Sawa.
Kwa unampa scriptural evidence kukondemu moyo wake kwa kutoamini kitu ambacho ni truth. Kwa hiyo yeye ambacho alichokifanya sasa Musa akaandika hayo mambo, lakini katika lugha ya picha. Kwa lugha ya picha, kwa mfano tohara ilikuwa inamaanisha kwamba ni tohara ya nje, lakini ikimaanisha kwamba badala ya hivyo sasa mtafanya hivi katika kizazi chenu, lakini hiyo haina maana ya kwamba ni nje, ina maana kwamba kuna kitu ambacho hiyo tohara ilikuwa inawasilisha, ilikuwa ina communicate ujumbe kuhusu nini?
Sawa. Sawa. Ilikuwa inatoa ujumbe.
Wokovu.
Sawa.
Kwa hiyo imekuja the reality kuhusu huyu aliyekuwa anawasilisha kama lugha ya picha, amekuja Yesu.
Sawa.
Sasa hakuna haja ya nini ya hiyo. Kwa nini kuwatwisha mizigo? Kwa nini kuwaambia hiki kitu kwamba ndio halisi, ndio wokovu, wakati sio kweli, ni lugha za picha.
Sawa. Sawa.
Kwa ndio ilikuwa mgogoro wa Paulo na Barnaba mpaka kupeleka hilo shauri Yerusalemu.
Sawa.
Yeah. Na kuna mambo mengi yametajwa pale, kuna uasherati. Umenielewa eh? Uasherati ilikuwa ni gumzo kwa Wayahudi. Uasherati haina maana ya kwamba umemchukua mdada mmoja kwa sababu wale waamini kwa waamini wanafanya uasherati, si ndio eh?
Sawa.
Uasherati ilikuwa ni kwamba Musa aliandika uasherati kwa maana ya kwamba ni kuabudu kitu kingine kisichokuwa Mungu. You understand?
Sawa.
Unaabudu kitu kingine ambacho sio nini, ule unaitwa ni uasherati kulingana na Musa. Lakini leo hii sisi tuna picha ya uasherati kwa maana ya kwamba unamchukua labda mdada au unamchukua labda mkaka anayemchukua mdada anamchukua mdada, wanafanya hivyo vitu, si ndio? Kwa hiyo hiyo inachukuliwa kama ni uasherati. Lakini lili Musa, matumizi ya kwanza ya neno uasherati ilikuwa ni kwa ajili ya ilikuwa ni worship, ibada.
Sawa.
That's all.
Na jamani, karibuni.
Labda na mimi nijazie hapa kidogo au niongezee kitu kulingana na ile swali uliouliza kwamba kwa Wayahudi tohara ilikuwa ina nini.
Sawa.
Nikitrace back kidogo pale ambapo Mungu anafanya mazungumzo na Ibrahim, nafikiri Mwanzo 17
Sawa.
Yeah.
unakutana na habari za Mwanzo 17 ukisoma kuanzia 10 pale anasema hili ndilo agano agano langu utakalolishika. Sawa.
Sawa.
Sasa 11 anasema mtatahiriwa nyama ya magofu yenu. Sasa kwa Wayahudi ishu ya tohara ilikuwa ni kithibitisho cha agano lao na Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo ilishika hatamu hata katika kile kuweka katika vile kwamba ili wawe qualified katika jamii ya Wayahudi watahiriwe kwanza, halafu ndio watapata wokovu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana kwamba wao ni issue tu kwamba kipindi wanapoanza kuelewa wokovu hawakuweza kuelewa neema Ilikuwa ina nullify mambo ya mwili, inaleta kitu kingine cha rohoni kabisa
Sawa.
Yeah.
ambayo ndio wokovu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba can they really believe kwamba hawa watu kirahisi rahisi kabisa, kwa kirahisi unaamini umepata wokovu bila kuqualify kama Wayahudi wanavyokuwa qualify katika kutahiriwa.
Sawa. Sawa, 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 sawa kabisa.
Kwa hicho ndio kilikuwa nini kubwa sana.
Kwa hiyo mwenyekiti, ni kama vile mtu anasema sisi hii ni ishara yetu ya kwamba tumepokea, yani tumekubaliana na agano la Mungu.
Ehe.
Ndio maana tohara wameweka kama kitu cha muhimu pale.
Sawa.
Nilikuwa nasoma kuna sehemu Yesu alikuwa anasema Musa aliwapa tohara, lakini sio kwamba itoka kwa Musa, nafikiri Yohana 7:22, bali ni kwa mababa, nanyi siku ya Sabato mtahiri mtu. Kwa wao ili mtu sasa aonekane kama ameingia the Commonwealth of Israel, sijui tuseme jumuiya ya Israel, wanatambulika kama hawa ni Waisraeli kweli, ni mpaka watahiriwe. Nafikiri kuna sehemu Paulo anaelezea kwamba yeye ni Mwisraeli kweli kweli, na kati ya kitu alitaja ni tohara.
Yeah, of course. Yeah.
Alitahiriwa siku ya 8, nimefundishwa chini ya mtu fulani.
Yes. Sawa, sawa kabisa.
Ni Wafilipi ngapi hiyo?
Wafilipi sura nafikiria.
Yeah, ngoja tutaangalia. Kwa anaonyesha kama hii kwa Waisraeli ni kitu cha muhimu sana ili uitwe Mwisraeli. Yeah, lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, ni kama vile wao sasa wakataka waliona kwanza wokovu ni Waisraeli.
Yeah.
Sasa unaingiaje kwenye Commonwealth wa Israeli?
Yes.
Unaingia kwenye jumuiya wa Israeli kwa sababu wamechukua kwanza wokovu ni wa kwao, ndio maana walishangaa wale kupata.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa wewe unapataje bure, yani kirahisi, yani kwamba tu umemwamini Yesu ya kwamba umehesabiwa haki bure kwa sababu alichokifanya.
Sawa.
Anasema au umeona?
Yes. Sawa.
Na nilikuwa nasoma, nilikuwa nashangaa pia kitu pale. Anasema inaonekana hao watu ulikuwa na ufarisayo pia haujaondoka japokuwa walikuwa waamini.
Yes, sawa.
Labda niseme kwa lugha hiyo.
Yeah, exactly.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huu mstari wa kwenye Matendo ya Mitume 15 wanasema kuna sehemu nimeona wa Kifarisayo, wanafunzi wa madhehebu ya Kifarisayo, mstari wa 5 eh?
Sawa. Soma mstari wa 5. Mstari wa 5, sura 15 mstari wa 5.
Oh yeah. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuagiza kuishika torati ya Musa.
Ndio. Na kuagiza kushika torati ya Musa. Sawa.
Kwa it was not, haikuwa tu tohara. Yaani tohara ilikuwa inaonekana kama issue iliyo rahisi kwa sababu ni key kwao, lakini wanasema lazima kwanza huyu mtu atahiriwe, lakini pia aambiwe shika torati ya Musa.
Sawa.
Kitu ambacho Petro anasema hii issue yenyewe tu tunajua ni kongwa.
Ndio.
Umeona eh? Kwa wao walikuwa wanasema kama wokovu sawa, lakini nyie sio Wayahudi, shikeni na sheria za Kiyahudi.
Sawa.
Umeona? Fanya hivi yote nawe utakuwa umeokoka. Yaani sio amini, fanya hivi nawe utakuwa umeokoka.
Ehe.
Kwa hiyo walikuwa wameongeza vitu vingi.
Sawa.
Generally ndio mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa habari ya wokovu watu wanatafuta kitu cha kuongeza kwanza. Yaani kama vile mara nyingi ukisikiza wokovu unazungumza mara nyingi ni kama vile Yesu ni nyongeza. Yesu ni nyongeza.
Ya, sawa sawa. Sawa sawa.
Mambo mengine kwanza, alafu Yesu anakuja mwishoni.
Sawa.
Yaani kwa hata imefika hatua hata uzima wa milele sio umilele wa sasa, yaani kwamba unao leo ni kitu ambacho Yesu anakupa baadaye.
Ndio.
Sasa hivi hawezi kuwa nao. Ukijitahidi kuishi duniani vizuri, ukifanya mambo kadhaa, umeishi
Yeah.
Ehe.
maisha masafi, alafu baadaye unakirimiwa, sio kukirimiwa actually, unapewa kama malipo ya jinsi ulivyoishi.
Sawa.
Kwa hiyo anasema hivi, sasa imagine unampa mtu sheria za Musa ambazo zilikuwa zinawashtaki wasioamini, na huyu ni mwamini,
Sawa. Sawa. Sawa.
unatengeneza kitu gani? Maana jitahidi kuamini kwa kutenda haya, wakati imani yenyewe inanena, wala haikuambii utakachokifanya ili upate, inakuambia kile utakacho unachotakiwa kupokea.
Ehe. Ila nakwambia tu. Sawa.
Kwa wewe unatakiwa kukubaliana nayo. Ndio maana pale amesema kukiri. Kukiri neno homologeo ambao ni to agree na kile ambacho Mungu amesema juu yako, kwamba wewe, kwa mfano Mungu akisema wewe ni mwanangu, hutakiwi kusema nimekuaje mwanao, yani
Yeah.
Ndio.
nimefanya nini hadi niwe mwanao.
Sawa sawa Apostle.
Yeah.
Tuna dakika 10 ambazo pia tuendelee kuzitendea haki vizuri, na alichokisema Apostle ni sahihi, ni sana ambavyo Mtu anasema kwamba hakuna kuokoka duniani.
Yeah.
Hakuna kuokoka duniani, yani huko ni mchakato.
Kwamba huku ni mchakato, kuna torati ya kuitimiza upewe, yani kama vile graduation day.
Hiyo pia ni issue ambayo inaleta mkanganyiko kwa waamini. Sababu mtu anaambiwa unaweza kuwa mtakatifu ukiwa duniani, lakini pia kuna watu wanasema kwamba huwezi kuwa mtakatifu ukiwa duniani.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama alivyosema Apostle vinaongezea, vinafanya Yesu awe ni sehemu ya pili, kwamba kuna cha kwanza unachotakiwa kukifanya kuna unachotaka kuvifanya alafu ndio uqualify, na wala sio kwamba ni kitu ambacho unatakiwa ukipokee kwa sababu kuna mtu amesha qualify kwa niaba yako.
Actually ya mwisho kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa unatakiwa ufanye ili kusudi umfurahishe yule kwamba sasa unafaa, ngoja nikupe. Na wakati ni swala la kuamini tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta mkanganyiko, na tunashukuru Mungu kwa nafasi hii hapa.
Yeah.
Tunapata muda wa kuendelea kuvijadili na kuviweka sawa katika jamii ya waaminio.
Lakini mwenyekiti kwenye
Sauti yako imeshuka sana.
yani mwenyekiti anaongea kwa nidhamu kubwa kiasi kwamba hapa ni swala mtambuka hili.
Sawa.
Lakini anyway, muda hautoshi, lakini nafikiri kwa sababu tuliibua jambo la namna hii, kwa nini kilichopelekea kwenda Yerusalemu tumekielezea kwa nini na kilikuwa na madhara gani tumejibu.
Yeah. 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 Sawa. Sawa. Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini sasa leo hii au fundisho kuhusu wokovu linatakiwa liweje?
Liweje.
Yes.
Hiyo ndo jambo nafikiri linatakiwa lieleweke hata kwa watazamaji wanaotutazama, kwa
Sawa. Yes.
Sawa sawa.
sababu huo ndo msingi wetu.
Sawa.
Yesu ameweka clear maelezo ya wazi kabisa. Mwandishi Luka katika kitabu kile cha Luka sura 24, kwa sababu ya muda sitasoma, kwa sababu pia tunapokuwa kama unaisoma fundisho muda mrefu utakuwa kwa hiyo Yesu wakati amefufuka kutoka kwa wafu, katika kitabu kile cha Luka sura 24 ukianzia ule mstari wa actual, ukianzia mstari wa 15 kuna mjadala, 35 unamkuta nani huyu, hawa ndugu wawili walikuwa Kleopa na yule mwingine naamini ni mke wake, walikuwa wanatoka wanaenda kijiji cha Emausi.
Klopa na yule mwingine.
Kwa hiyo kuna mjadala pale, lakini Yesu alipofika ile, alipowatokea wakati amefufuka, watokea akawa anafanya nao mjadala, ile mstari wa 25 akaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa, mstari wa 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Sasa ukiangalia kwamba kwa hiyo wao hawakutakiwa kuamini kwamba Kristo amefufuka kwa jinsi ya mwili.
Sawa.
Walitakiwa waamini nini? Anasema kwamba je, haikumpasa Kristo kufufuka?
Sawa.
Yanaambia anawaribuke kwa kutoamini yote waliyosema manabii. Anasema kwamba haikumpasa Kristo kufufuka na kuingia katika utukufu huu wake.
Wake. Sawa.
Anasema mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza mambo yote yaliyokuwa yanahusu ufalme, kuhusu yeye.
Sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ukienda mbele zaidi mstari wa 44, 45, 46, 47 akamwambia kwamba na habari hii itahubiriwa ulimwenguni kote kwa habari ya nini? Ya toba ambayo ni msamaha wa dhambi. Neno na pale ni sio vitu viwili tofauti. Anasema kwa habari ya toba na msamaha wa nini? Wa dhambi. Neno na pale ni kielezi cha neno toba.
Kielezi.
Kwa hiyo kwa habari ya toba,
Na kuna sehemu nyingine inatumia toba liletalo ondoleo la dhambi.
ondoleo la dhambi. Yes. Kwa hiyo na habari hii ya mimi kufufuka kutoka kwa wafu itahubiriwa kwa habari ya toba.
Kwa sio vitu viwili, ni kitu kimoja.
Toba kuhusu nini? Kuhusu ondoleo la dhambi.
Sawa.
Watubu nini? Walivyokuwa wanaamini kuhusu Mungu kwamba lazima kuwepo na tohara, watubu hasa wabadilishe namna ya kufikiri, wafikirie kwamba kuna ondoleo la dhambi tayari lipo.
Yeah.
Wanaamini yote walioyasema manabii.
Kwa pasta toba sio haishii tu kwenye kuomba kwamba naomba toba, lakini ni pamoja na kubadilisha mtazamo wako.
Actually toba sio maombi kabisa.
Yani toba ni neno la Kigiriki.
Sawa kabisa.
Sipendagi maneno ya Kigiriki kuyataja, lakini ni metanoia. Metanoia maana yake is change of mind, ni kubadilisha namna unavyofikiri.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa Yesu alipokuwa anawaambia kwamba na habari hii itahubiriwa, na habari hii itahubiriwa ulimwenguni kote kwa habari ya nini? Ya toba, ya kubadilisha mtazamo namna mlivyokuwa mnamfikiria Mungu.
Toba.
Na sasa Mungu huyu anahubiriwa kwa habari ya ondoleo, dhambi zenu hazihesabiwi tena.
Sawa.
Hakuna qualification iliyokuwa imesemwa pale.
Na unamkuta Paulo katika nyaraka zake zote amesahihisha hili jambo.
Sawa.
Katika nyaraka zake kwa Warumi, kwa Wagalatia, na pengine anawakemea akawaambia nani aliyewaloga, mlianza katika roho, sasa mnataka kuishia katika mwili. Kwa maana ya kwamba walianza kuamini kwa maana ondoleo la dhambi, imani bure bila matendo. Sasa wanataka kuingia kwenye matendo, usishike, usifanye hiki, usifanye hiki, usionje.
Sioni.
Sawa.
Kolosai.
Anawakemea. Wafilipi, wa Efeso anawaelezea kwa habari ya jambo tulilo kwa neema, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu.
Sawa.
Mtu yeyote asije akafanyaje akajivuna.
Si akajisifu. Sawa sawa.
Nyaraka zote amezicollect kwa pamoja with a simplicity of the gospel. Kwa hiyo wokovu is a simple thing. Yesu amefufuka, na kwa sababu ya kufufuka kwake yeye ameingia katika utukufu wake ambao ni sisi ndani yetu leo, yupo anaishi milele. That's all.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Apostle, una
Niseme tu kwamba nimependa jinsi pastor alivyo conclude, ame summarize na kutoka katika kile ambacho tunakiona kimsingi kilileta mtafaruku, lakini kilileta mtafaruku kikajaribu kuwa solved, lakini bado
Sawa. Ndio.
Iliacha.
iliacha bado makunja kunja au niseme nini sasa.
Yeah.
Lakini sasa hata hivyo, in contextually ukikizungumzia kwa namna ambavyo sisi sasa hivi tunakielewa kwa neema ambayo pia tumepata kuelewa na kuelewa maandiko kwamba wokovu sasa sisi tunauchukuaje? Labda tumalizie hapo. Wokovu tunauchukuaje? Kama alivyosema pastor kwamba tunauchukua kwa namna ambavyo tumepokea kabisa kwa imani, na baada ya kupokea kwa imani tumeupata ule uzima kabisa kabisa. Yaani hahitaji kitu kingine kije kutuqualify kwamba tunatena kupata uzima baada ya kupokea uzima. Niseme tu kwamba kuna changamoto moja. Watu wanakuwa wameamini kabisa na wanashiriki na ndugu kanisani kabisa kila siku, lakini sasa inavyotokea mafundisho mengine yanaonyesha kwamba hawajapata wokovu, ndio inakuwa changamoto kama ile Wagalatia.
Yeah.
Pale Wagalatia baada ya kuamini kabisa, wamehudumu muda mrefu ndani ya kanisa, yanatokea mafundisho yanayowatoa tena katika ile kukubaliana wokovu, wanapelekwa katika sheria. Ndio Paulo anawauliza hivi, nataka nijifunze kitu kwenu.
Sawa. Sawa.
Mlipokea imani kwa
Mlipokea imani kwa matendo ya sheria. Wagalatia 3 ukianzia kuanzia 1 pale utakutana na hizo habari Paulo akiendelea kuwakemea. Kwa hiyo changamoto ni nini?
Sawa.
Changamoto ni fundisho linaweza kufundishwa vizuri kabisa, lakini yanatokea mambo ambayo watu wanayaibua kutoa watu katika lile fundisho ambalo lilikuwa limekaa vizuri.
dakika moja hapa ni clarify kitu,
Yes.
Karibu.
niongezee hapo dakika moja tu.
Karibu Pastor.
By which, kwa point yake, wokovu ni swala ambalo linatakiwa kuwa limekaziwa, yani unajua kama kukaziwa. Kwa sababu gani? Paulo anasema yeye mwenyewe ule wa Galatia 1 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9 anasema kwamba akitokea mtu mwingine akahubiri Yesu mwingine. Yesu mwingine ni yupi? Kwamba ubatizwe, si ufanyeje, huwezi ukaokoka kama hujabatizwa au kama hujafanywa hivi. Kama wengine wanaenda mbali zaidi saizi wanaambia kwamba kama usipotoa fungu la 10 kwa uaminifu huwezi ukaenda mbinguni.
Sawa sawa.
Unajua sisi tunachukulia very simple,
Yeah.
Yaani damage yake ni kubwa.
lakini haya mambo yalikuwa yanaumiza. Paulo anasema kwamba akitokea mtu yoyote anahubiri Yesu mwingine na alaniwe.
Sawa.
Alafu akasema ni double negation, anaita ni double cause, yani tunaweza kuita ni kulaana mara mbili, maradufu. Akasema ikitokea malaika yoyote au mtu yoyote kata sisi wenyewe tukihubiri Yesu tofauti na yule tuliyomhubiri mara ya kwanza, na tulaaniwe. Maana yake ni kwamba Paul anachukua jukumu la yeye kujivaa kwamba ikitokea akamhubiri injili nyingine tofauti na ile iliyohubiri mara ya kwanza Yesu kwamba amefufuka na ni bure kwa kila mmoja, huyo mtu na alaaniwe. Kulaaniwa maana yake ni nini? Akataliwe.
Yeah.
Kazi yake itakataliwa. Kazi yake haina malipo. Kuna watu wamejiwekeza, wanasema wanafanya kazi ya Mungu. Yes, wanafanya kazi ya Mungu, lakini wanawatwisha watu mizigo. Yeye anasema kwamba hiyo kazi imekataliwa.
Ndio. Naam.
Anasema na ikataliwe, huyo mtu na alaaniwe. Kulaaniwa sio kumwambia mtu hutakuwa na gari. No, kulaana maana yake ni kwamba hicho unachokisema hakiko Mungu, hakihold, hakipo mbele za Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo Kulaana maana yake ni kwamba hiyo kazi unayofanya is vain.
Sawa.
Vain. Kazi ya hasara.
Vain. So why unafanya hivyo? Kwa nini ufanye hivi? Akasema sisi tutapokea taji. Unapokea taji kwa nini? Taji zetu zinaainishwa na aina ya message unayoisikiliza kila siku.
Yeah, unayosikiza.
Motive kwenye ministry kila siku.
Lakini pia unayehubiri kila siku. Yeah.
Kwa hiyo motive ya ministry iko imejengwa katika wokovu.
Yeah.
E.W. Kenyon aliwahi kusema kitu kimoja. Aliwahi kusema kwamba maombi au matumikio ya kiimani katika kanisa la mahali yanaainishwa na msingi kuhusu wokovu wa watu wa sehemu hiyo.
Sawa.
Ukiona tu watu wanaamini kuhusu na nili Martin Luther anasema kwamba light believing will lead to light what? Living.
Yeah.
Ukiamini sahihi utaishi sahihi.
Yeah.
Amina.
Kwa kuna hivyo vitu.
Labda mwenyekiti niseme kwa ufupi tu kwa maelezo ya Paulo kwa limit wengine kwa kusema hicho ukifanya tofauti hiyo, yani kazi yako haina maana. Ndio anasema akihubiri Yesu mwingine na alaaniwe.
Yeah. Yeah.
Akasema hata sisi hata malaika, it means wewe mwenyewe unatakiwa ujilimit,
Yeah.
Yes.
usitoke nje ya mstari, kwa sababu unaweza ukawa mhubiri ukaona umehubiri habari za Yesu ukasema naona kama nazungumza wokovu kwa neema, haki kwa imani, kila siku naona ngoma hiyo hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Ukasema sasa ngoja kiwa nibadilishe notes sasa.
Yeah.
Haiwezekani. Hasa kwa mfano, na ngoja niseme changamoto za kawaida za kitumishi. Umeona sadaka haziongezeki, na umeona ukitumia motive ya kawaida ya kwamba nani Paulo anasema utaua kama njia ya kupata faida, ya kwamba inabidi utoe Mungu akubariki, wakati Mungu hafanyi namna hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Unaamua sasa kuswitch kwa sababu ya mahitaji, unaamua kumanipulate utengeneze kitu namna hiyo.
Yeah, yaliyopo.
Kwa hiyo inaweza ikatokea hata mtu ambaye anaonekana anahubiri kweli akaswitch akaanza kuhubiri uongo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana akasema hata mimi mwenyewe natakiwa niwe conscious ya kwamba naweza nikahubiri uongo.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi nijue ya kwamba sijasema tu wale, hata mimi.
Yeah. Mimi mwenyewe.
Nafikiri kila mhubiri, kila mtu anayesimama mbele ya watu, kila mtu ambaye anakutana na mtu kushare injili, ajue ya kwamba anatakiwa mwenyewe ajirestrict kutoingiza mambo ambayo sio injili katika masuala atakayoyaita injili.
Yeah. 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 Injili.
Amina. Tunashukuru jamani kwa baraza zuri. Imependeza, lakini muda nao hawajawa rafiki sana kwetu.
Yeah.
Yeah.
Na najua tulipopaachia tumepaachia sehemu ambapo ni msingi sana fundisho la wokovu. Tukipata neema ya kukutana kipindi kijacho, naamini tutaanzia hapa sasa kwamba fundisho la wokovu ni lipi, ili kusudi iwe wazi kwa kila mtu, na hata yule ambaye anaenda kufundisha ajue anaenda kufundisha kitu gani.
Yeah. Gani so.
Kwenye Biblia fundisho ni jambo ambalo ni la msingi sana.
Yeah.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6, kuna kitu cha msingi sana ambacho amekisema huyu bwana hapa. Warumi sura ya 6 mstari wa 16. No, turudi juu kidogo. Warumi sura ya 6 ambapo anazungumzia kuhusu elimu. Mstari wa ngapi? Warumi 6 mstari wa 17 ambayo inasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Kwa hiyo tutagundua kwamba kuna namna ya elimu ambayo hawa watu walipowekwa chini yao walikuwa watumwa wa dhambi, na sasa hivi elimu nyingine ambayo wamewekwa chini yao wamekuwa watumwa wa haki, kama inavyomalizia mstari wa 18 kwamba na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi mkawa watumwa wa haki. Kwa kuna elimu ambayo tukisikia inatupelekea kuwa chini ya utumwa wa dhambi, lakini kuna elimu ambayo tukisikia inatupelekea kuwa watumwa wa haki. Hii ndio elimu ambayo tumekusudia katika kipindi kinachofuata tuijadili kama baraza, ili kusudi uokovu kiwe ni kitu chepesi kwa muamini ambacho anakipokea na kukiamini tu, na sio kinachohitaji juhudi yake kwa ajili ya kukamilisha wokovu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, na tuweze kufunga kipindi kwa siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya wiki ijayo kwa kipindi kinachofuata. Apostle, tusaidie kufunga kipindi.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi uliotupa. Tunashukuru kwa sababu ya majadiliano tuliyokuwa nayo, lakini pia kwa ajili ya watazamaji. Tunaamini ya kwamba maarifa haya yatamsaidia kila mtu anayefuatilia aweze kufahamu kile ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo kwa ajili yetu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Subscribe. Don't forget. Did you Hear that? I say subscribe.
Ah.
Sabibi karibu.
Subscribe.
Subscribe.
Sawa, hiyo.
Yeah, subscribe.
Subscribe.
You know,
Ah, unarekodi hiyo pia?